Nimepokea pia malalamiko mengi ya wananchi kuhusu utendaji wa halmashauri. Sasa ninakutaka Mheshimiwa Naibu Waziri ushirikiane na vyombo vingine vya dola kudhibiti uvujaji wa mapato ya halmashauri. Kwa hiyo sijui kuna mawakala, kuna wanasiasa wanachomeka mikono yao huko, hakuna. Kwa hiyo baadhi ya watumishi sio waaminifu, na watakaopatikana na hatia sheria ichukue mkondo wake. Kwa kuwa pamekuwepo mwenendo usioridhisha wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Nansio hapa Nansio Ukerewe, ninamtaka Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, salamu zimfikie, aje haraka iwezekanavyo kwenye hospitali hii, tena aje na timu ya uchunguzi achunguze tuhuma ambazo Mheshimiwa mbunge amezieleza kuhusiana na ujenzi wa hospitali hii. Na nataka taarifa ya uchunguzi, wafanye kazi usiku na mchana ndani ya siku 30 kuanzia leo niipate. Sasa hao waliotafuna hiyo hela mabadiliko ya tabia nchi kimsingi yanasababishwa na tabia watu, tabia zetu sisi wenyewe ambazo naibu katibu mkuu amejaribu kueleza hapa. Tunakata miti, tunatupa uchafu ovyo, tunachoma moto, tunalima huko kwenye vyanzo vya maji, tunapeleka mifugo huko. Kwa hiyo tabia watu. Kwa hiyo ndugu zangu wana Ukerewe, kisiwa hiki ni kizuri sana, tusije tukaendelea kukiharibu. Tupande miti kwenye vyanzo vya maji, tupande miti rafiki wa maji, sio ili mradi miti peke yake. Tupande miti ya matunda, tupande miti ya dawa. Nataka kuwaomba sana ndugu zangu, viongozi wote wa serikali, serikali kuu, serikali za mitaa, serikali za vijiji, viongozi wetu wa dini zote, wazee wetu wa kimila na viongozi wa kimila, tusaidiane kwenye jambo hili. Pamoja na kupongeza juhudi zenu wananchi za kuvua samaki ili muwe na afya njema, na kweli mna afya njema, lakini pia sasa nadhani wakati umefika tuendeleze uvuvi wa kutumia vizimba, tusiharibu mazalia ya samaki. Tukiendelea hivi basi itafika mahali hata wasamaki wazuri hawatakuwepo.